Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa ITV popote pale mlipo, karibuni sana katika kipindi hiki cha dakika 45 pamoja na wale wasikilizaji wa Radio 1. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Kama ilivyo ada, kipindi hiki kinakupa fursa ya kufahamu masuala mbalimbali ya kitaifa hapa nchini kwetu Tanzania. Na leo nimebahatika kuwepo naye Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Tuko naye hapa kwa dakika 45 tukijadili masuala mazima ya viwanda na biashara. Karibu sana Mheshimiwa Innocent Bashungwa.
Asante sana Benjamin, nashukuru kwa kunipa fursa ya kuja kipindi cha dakika 45.
Naam. Karibu sana. Na nimekuwa nikikufuatilia muda mrefu sana nikiona huko mikoani unazunguka kwa ajili ya masuala mazima ya viwanda na biashara. Na hata juzi juzi ulikuwa Mwalimu Nyerere pale katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano ule, ukazungumza na mara kadhaa umekuwa hapo ukizungumza na wafanyabiashara Tanzania Agribusiness Forum, ulikuwepo mkijadili masuala mbalimbali kwa maendeleo ya taifa hili.
Ndiyo.
Lakini nikasema tukikutana nitaanza na hili moja kwa moja. Mheshimiwa Waziri, hivi karibuni ulisikika ukisema kwamba itafika wakati Tanzania inaweza ikaweka vikwazo kwa Zambia ikiwa kama wataendelea kufanya ndivyo sivyo katika mizigo yetu, kwa maana ya mahindi yanayotakiwa kuelekea DRC. Kuna mambo fulani pale uliyazungumzia, kuna kama urasimu fulani unafanyika ambao hauna tija na umekuwa ukitukwamisha wa Tanzania kupeleka mizigo DRC kwa maana ya mahindi. Nini hasa, tupate picha kamili, kulikoni mpaka ikafikia hatua hiyo, Mheshimiwa Waziri, ukasema kwamba tunaweza tukaweka vikwazo na sisi kwa upande wa Zambia?
Kwenye hili labda nianze na kwamba kuwakumbusha Watanzania, serikali ya Tanzania, yani kwa maana ya nchi yetu sasa hivi ndio tuna uwenyekiti wa SADC, na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika kipindi ambacho ni mwenyekiti amehimiza wanachama wa nchi za SADC kuwa wamoja, kushirikiana kibiashara, kwa sababu ipo fursa kubwa sana ya kushirikiana pamoja kuliko kila mmoja akifanya kivyake vyake. Sisi Tanzania majirani zetu wanatutegemea kupitia bandari zetu kuingiza bidhaa kwenda kwenye nchi zao, na tumekuwa kiungo muhimu sana katika hili. Lakini pia ukienda kwenye mipaka ya utoaji huduma za kibiashara kwenda nchi za jirani, tumefanya maboresho makubwa sana serikali ya awamu ya tano. Kuna zile tunaziita one stop border post. Kwa mfano kwa upande wa Zambia ukienda pale Tunduma, kati ya Tunduma na Nakonde kuna kituo cha kisasa kabisa cha kutoa huduma za kibiashara. Na mimi baada ya kuingia kwenye hii wizara niliweka utaratibu wa taasisi zote ambazo zinatoa huduma kwa wafanyabiashara wetu kwenda kwenye nchi za jirani kufanya biashara. Taasisi zote wale maafisa tuna namba zao za simu zimebandikwa kwenye hivi vituo vya utoaji huduma mpakani, ili kurahisisha ufanyaji biashara kwa wafanyabiashara wetu wapate masoko nchi za jirani. Na hiyo ndiyo spirit ya trade, na wote ni Zambia na Tanzania ni wanachama wa SADC. Na katika hili kuna group la WhatsApp ambalo lina maafisa wote wanaoshughulika na utoaji huduma kwa wafanyabiashara wetu mpakani. Kwa hiyo inapotokea changamoto na mimi naipata in real time kwa sababu mimi ni sehemu ya ile group. Kwa hiyo mwezi Januari kulikuwa kuna changamoto za vikwazo upande wa Zambia kwenye mpaka wa Nakonde, maana ndio mpaka unapakana na Tunduma. Wafanyabiashara wetu walikuwa wanazuiwa mahindi yetu, wameshapata masoko DRC na inabidi wapite Zambia kuingia DRC. Sasa kuna vile vikwazo ambavyo si vya kisheria, kitaalamu wanaziita non-tariff barriers. Kwa upande wa Zambia wamekuwa wakituwekea hivyo vikwazo, na Januari baada ya kupata hiyo changamoto niliwasiliana na Mheshimiwa Waziri mwenzangu wa Viwanda na Biashara upande wa Zambia, Mheshimiwa Christopher, kwamba ndugu yangu, kuna rafu tunachezewa upande wenu huko na sisi ni majirani, nyinyi ni ndugu. Kwa hiyo hebu tusaidieni kutatua hiyo changamoto, kwa sababu pamoja na ujirani mwema wafanyabiashara wenu tunawapa ushirikiano wanapokuja Tanzania. Akaniahidi kulifanyia kazi. Kwa juzi pale kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere, kwa sababu tulikuwa tunakutana na wadau wafanyabiashara wanaoshughulika kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, bado hiyo changamoto ikaibua katika mijadala, na tayari nishaandika barua kwenda serikali ya Zambia kupitia wizara yetu ya mambo ya nje.
Basi nikaona ni fursa ya kuwakumbusha wenzetu kwamba mwenzako akutendea wema na wewe mtendee wema. Kwa hiyo kwenye hili swala nikaambia ndugu zangu, kwenye hili swala kama hamtatupa ushirikiano, basi ifike mahali na sisi tu reciprocate kwa kuonyesha kwamba tunahitajiana. Lakini nashukuru baada ya tamko lile, Mheshimiwa Balozi wa Zambia amekuja ofisini, tumejadili namna ya kutatua changamoto hii ili wafanyabiashara wa Tanzania wakiwa wanaenda DRC kupitia Zambia wasipate vikwazo ambavyo vilikuwepo. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Balozi wa Zambia kwa kuahidi kwamba tutashirikiana kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara kule ili kuondoa tatizo hili ambalo lilikuwa linawakumba wafanyabiashara wetu wanaofanya biashara ya kupeleka mahindi DRC kupitia Zambia.
Mahindi DRC. Hatua nzuri hiyo, lakini kuna mwingine atajiuliza vikwazo gani ambavyo Zambia wamekuwa wakiviweka na kwa nini kipindi hiki na si kipindi chote ambacho tumekuwa tukifanya biashara zetu tukipitia Zambia kuelekea DRC.
Vikwazo ambavyo si vya kisheria ni ngumu sana kuvibainisha, lakini ukiwa mzoefu utajua tu. Kwa mfano unaweza ukafika ukaambiwa bwana, kuna unahitaji kutoa photocopy ya leseni labda iwe na muhuri original kwa mfano. Hajakukatalia usiingie, lakini amekuchelewesha. Sasa by the time wewe labda muhuri kibali umekitoa Dodoma, umepewa Dodoma, na tuseme upande wa leseni, leseni huwezi ukatembea nayo kila mahali, itakaa ofisini, leseni original umeweka ukutani, photocopy unatembea nayo. Kwa hiyo mtu akitaka kukusumbua au kuchelewesha au ukate tamaa kabisa usifanye biashara, unaweza ukaenda tu, unaenda na photocopy ya leseni, anakuambia hii leseni kama sio original basi inabidi iwe notarized na mwanasheria. Hiyo kama ulikuwa na tani zako za mahindi unapeleka DRC, na maana hiyo siku imekufa, umeingia gharama, na pengine umekopa hela kwenye benki ili uweze kupeleka mzigo ule kwa hesabu kwamba utaenda moja kwa moja umpelekee mteja wako alafu urudi. Kwa hiyo gharama zikizidi unaweza ukaenda mara moja alafu baada ya hapo ukakata tamaa. Kwa hiyo tunapozungumzia vikwazo visivyokuwa vya kisheria vinakuwa vina sura ya usumbufu ambao kisheria kuprove ni ngumu, lakini vipo vinakukwamisha. Kitaalamu tunaviita non-tariff barriers. Kwa hiyo kwa sababu mkakati wa serikali ni kuifanya Tanzania tuzalishe kwa soko letu, lakini na tumekuwa sehemu ya nchi za SADC, tumekuwa sehemu ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tunalipa fees, yani kuna gharama ya kuwa mshiriki, na serikali inatoa fedha hizo nyingi ili Watanzania wanufaike na sisi kuwa nchi mwanachama. Kwa hiyo pale ambapo wenzetu wanaweka hivyo vikwazo ambavyo si vya kisheria, hatuwezi kukaa kimya. Lazima tukae bilaterally kama hivi Zambia na sisi kwamba tutatue hii changamoto kwa sababu sisi tunawatendea wema na sisi mtutendee wema, au multilaterally kwa kukaa vikao vya pamoja kama jumuiya. Kwa hiyo mimi niwahakikishie Watanzania, serikali ya awamu ya tano kupitia wizara yetu ya viwanda na biashara tunataka tuwatengenezee fursa ya kufanya biashara hapa nchini, lakini kwenda na nyinyi kwenye nchi ambazo mnafanya biashara. Tutafanya hivyo kwa kuhakikisha hivi vikwazo visivyokuwa vya kisheria, na kwa sababu tumeshaweka utaratibu wa kupeana habari inapotokea, tutafanya hivyo kupitia balozi zetu. Tutafanya hivyo kwa kuwa wakali, kwa sababu sisi tunaofanya nao biashara tunakuwa wema kwao na sisi tunategemea watakuwa wema kwetu. Lakini pia tumeenda mbali zaidi. Kwenye bajeti inayokuja ya mwaka 2020-2021, nchi ambazo tunafanya biashara nazo sana tunaweka tunachokiita commercial attaché. Yaani mtu mahususi wa kuwa kwenye ile balozi ya kwetu kushirikiana na mheshimiwa balozi wa kwetu kutafuta masoko.
Na huyo mtu anatokea sekta binafsi, maana kwa upande wa serikali.
Kwenye qualifications upande wa serikali kuwapata watu, sifa inakuwa kubwa ni hiyo, awe na knowledge, yani business acumen, ili aweze kufanya vizuri katika hiyo nafasi. Kwa hiyo hilo shaka alipo. Lakini kikubwa katika hili ni kwamba tulikuwa hatuna huo utaratibu, lakini ili kuweza kuwasaidia Watanzania, kwa sababu kuna mwamko mkubwa sana Watanzania kufanya ujasiriamali, Watanzania kujenga viwanda. Na sisi sasa ndani ya serikali tumeona ni vyema tuwasaidie Watanzania si tu kuwawekea utaratibu mzuri wa kupita mipakani kwenda kufanya biashara nchi za jirani, lakini hata wanapoenda kwenye hizo balozi zetu wakute kuna mtu maalum mwenye uzoefu wa biashara na trade kusaidiana nao kutoa huduma za wafanyabiashara wetu wanapofika kule. Kama ana mzigo anaupeleka kwenye hiyo nchi, kama anaenda kutoa huduma basi balozi zetu ziwe na hawa watu ambao ni wataalamu. Akiamka asubuhi anajua kazi yangu ni kusaidia kuratibu wafanyabiashara wanaotoka Tanzania na kuwa anawasiliana moja kwa moja na TanTrade ili kuweza kuweka mnyororo mzuri wa kuwasaidia Watanzania kufanya biashara za kimataifa.
Naam. Kisalia hapo hapo kwenye masuala ya kilimo na mnyororo wa thamani kwa ujumla wake, mpaka leo Tanzania bado tunauza malighafi nje na malighafi zile zile zinageuka zinakuwa bidhaa zinakuja hapa Tanzania zinauzwa, na mara nyingine zinauzwa hata kwa bei ya juu, ili hali ya kwamba Tanzania bado tuna uwezo na tuna Tanzania ya viwanda. Mheshimiwa Innocent Bashungwa, hili umelitazamaje kuweza kuhakikisha kuwa zile malighafi ambazo zinazalishwa hapa nchini Tanzania zinawanufaisha Watanzania kwa kupata bidhaa za hapa hapa pasipo kupeleka nje alafu zinarudi tena?
Nashukuru kwa swali lako. Cha kwanza kabisa, serikali kwa kutambua kwamba ujenzi wa uchumi wa viwanda lazima ufanyikie hapa hapa nchini kwa asilimia kubwa ya bidhaa. Yani ukiwa unatengeneza bidhaa, raw material asilimia kubwa lazima itokee hapa hapa nchini. Kwa hiyo nilizungumzia katika angles mbalimbali, lakini engo ya kwanza, ili tuweze kuwa na bidhaa ambazo tutazizalisha hapa hapa, Watanzania watazipenda, zitakuwepo pale wanapozihitaji na kwa kiwango kizuri.
Naam.
Tulipoanzia kwanza ilikuwa ni kuweka mazingira wezeshi ya kutengeneza mazingira ya ushindani. Ninamaanisha nini kwa hili? Kuna sekta za uzalishaji. Umezungumzia kilimo, lakini kilimo katika definition ya serikali kupitia ASTP2 ina include hata mifugo na uvuvi.
Naam.
Na kwenye uvuvi sasa hivi ukiangalia kwenye mainstream economy duniani sasa hivi inazungumziwa kama blue economy. Na sisi katika muktadha huo ni uchumi ambao ni rasilimali kubwa, kwa sababu tuna bahari ya Hindi, tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa. Kwa hiyo ukizungumzia blue economy, yani kwa maana ya uvuvi, sasa hivi ni fursa kubwa sana, na ukiangalia teknolojia za kuvua, za kufuga samaki, fish farming. Kwa hiyo uvuvi katika definition ya kilimo as we go itakuwa ni nyanja kubwa sana. Ili tuweze kujenga uchumi endelevu nchini, serikali inajipambanua zaidi kwenye kile kitu tunachokiita industrialization of agriculture. Kwa maana malighafi katika viwanda vyetu lazima kiungo kikubwa kiwe kwenye agro processing. Na tunapozungumzia agro processing tunamaanisha kusindika mazao ya kilimo kwa kuyaongezea thamani hapa hapa nchini, mazao ya mifugo kuyaongezea thamani hapa hapa nchini, na mazao ya blue economy kwa maana ya uvuvi. Sasa ili sekta hizi zinazozalisha ziweze kuwa na platform ya kufanya usindikaji, lazima uwe na zile zinaitwa auxiliary sectors, yani sekta ambazo zinasaidia hizi sekta zinazozalisha kuweza kuzalisha na kwenda sokoni. Swala la miundombinu. Katika hili serikali, kusema ukweli, nyinyi wa Tanzania ni mashahidi, upo uwekezaji mkubwa sana umeenda kwenye miundombinu, na tumefanya hivyo. Mheshimiwa Rais vision yake ya kutaka kutengeneza ajira nyingi za vijana na akina mama kwenye hizi sekta zinazozalisha nilizozungumza, alitambua toka mapema kwamba mkulima akizalisha zao lake atahitaji kuitoa shambani kwenda kwenye soko. Aliweka hii vision ya ujenzi wa uchumi wa viwanda akijua hata mfugaji awe amechinja nyama, iwe ni ngozi na mazao mengine, maziwa, atahitaji kutoa kwenye sehemu alikofanya uzalishaji kwenda masokoni. Na nikizungumzia masokoni ina maana ni hapa nchini au nje. Ndio maana Kwa muda mfupi sana shirika la reli lilikuwa limekufa, sasa hivi linafanya kazi vizuri sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndiyo maana sasa hivi mikoa yetu yote tumeshaiunganisha na mawasiliano ya lami, na jitihada kubwa kabisa zinaendelea kuunganisha wilaya zetu na lami. Ndiyo maana tumewekeza kwa kiasi kikubwa kwenye kufufua reli ya kati, reli ya kuanzia hapa Dar es Salaam kwenda Moshi mpaka Arusha. Juzi imezinduliwa Arusha baada ya kufika Moshi, then kipande kile kikakamilika. Tunajenga SGR. Kwa hiyo uwekezaji huo uko mbele yani ya muda, kwa sababu ni muhimu sana yani hizi sekta zinazozalisha zikawa supported na hii miundombinu. Kwa hiyo hilo jambo katika kujenga uchumi wa viwanda, hiyo ndio platform ya kwanza lazima uijenge.
Na mtazamaji wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1, kipindi hewani kama unajiunga nasi hivi sasa ni dakika 45, na sasa niko naye Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Viwanda na Biashara, tukizungumzia masuala mbalimbali, na hapa alikuwa akizungumzia kuhusiana na namna ambavyo Tanzania tunaweza tukatumia malighafi zetu kuzalisha bidhaa hapa nchini Tanzania. Licha ya miundombinu na kila kitu, Umemsaidiaje Mtanzania hapa Mheshimiwa Waziri kuhakikisha kuwa sasa anapokuwa amelima kile kilimo chake tupate ule mnyororo wa thamani moja kwa moja, lakini vile vile apate kunufaika na lile soko lililopo? Karibu sana.
Asante, nakushukuru Benjamin. Na nitumie nafasi hii kuwasihi wa Tanzania. Ukiangalia majirani zetu upande hata wa Kenya, mafanikio ya kwanza ya soko ni Wakenya wenyewe kununua bidhaa zinazozalishwa kwenye viwanda vya kwao pale Kenya. Serikali yetu inafanya kila liwezekanavyo kuweka mazingira ya kulinda viwanda vya ndani, lakini walinzi wa kwanza wa viwanda vya ndani ni sisi Watanzania wenyewe. Wenzetu upande wa Kenya, kabla hata hawajaingia kwenye kudhibiti mipaka, hawajaingia kwenye mambo ya NTBs ambazo tukikaa mezani tunaambia kuna vikwazo hivi viondoeni, sisi tumeondolea. Yaani cha kwanza wa Kenya wanalinda viwanda vyao kwa kununua bidhaa ambazo zinatengenezwa pale. Sasa Watanzania tuwe na hiyo mindset change, yani sehemu ya kwanza ya uzalendo wetu iwe ni kupenda kilicho chetu. Kikubwa ina maana ya kwamba ajira za kina mama na vijana, watoto wetu ambao tunawasomesha vioni, kwenye vyuo vikuu vyetu, wasomi wetu hawa, viwanda hivi vinapofunguliwa vikafanya kazi, tukanunua bidhaa za hivi viwanda, tunawapa nguvu ya kuzalisha zaidi na kuajiri zaidi. Hivyo ndivyo nchi zilizoendelea zikatoa ajira na wananchi wake wakapata maendeleo, wakawa matajiri. Ndivyo zilivyofanya. Kwa hiyo hatua tunayoipiga katika kujenga uchumi wa viwanda ni nzuri, na Watanzania na washukuru mnaiunga serikali ya awamu ya 5 katika kujenga uchumi wa viwanda. Lakini sasa hebu twende kwenye kuvitumia sisi wenyewe kwanza. Iwe ndio sehemu ya kwanza ya soko, sisi wenyewe. Lakini jambo la pili katika masoko, kama nilivyosema, miundombinu iliyoitaja ni katika kufacilitate the movement of goods and services. Lakini kwenye upande wa competitivity, sasa hapa nazungumzia mambo ya international trade,
Kwa maana ya ushindani.
ushindani.
Karibu.
Serikali imewekeza kwenye Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power kuzalisha megawatt 2115. Ni jambo kubwa sana. Hizi megawatt 2215 zikienda kwenye gridi ya taifa, ina maana tutakuwa na umeme wa uhakika ambao unapatikana bila kusuasua, lakini wa bei nafuu, kwa sababu kutengeneza umeme kwa kutumia maji kwanza ni rafiki wa mazingira, lakini pia ni nafuu ukilinganisha gesi na diesel. Kwa kufanya hivyo, serikali tayari imeshaweka mazingira ya, kwa sababu kila bidhaa tunayoitengeneza si lazima utumie umeme. Kwa hiyo wataalamu wanasema everything is centered on energy. Na katika hilo maana yake ni kwamba kila gharama ya kutengeneza bidhaa husika, yani unit cost ya bidhaa ikishuka, ina maana uwe ni ushindani wa ndani dhidi ya bidhaa ambazo tuna import, iwe ni ushindani kwa bidhaa ambazo sasa Watanzania wafanyabiashara wanazipeleka kwenye nchi za jirani au sehemu yoyote duniani, ina maana tunakuwa tumeweka uwanja mzuri wa kushindana.
Juu ya hilo, serikali sasa tunaangalia hivi swala vya packing na branding, yani vifungashio. Ni industry kubwa sana na ni wasihi wajasiriamali katika hili. Kadri tunavyoongeza uzalishaji na bidhaa kwenda masokoni, swala la vifungashio pia ni fursa kubwa kwenye upande wa kibiashara, lakini pia kama nchi kuwa na bidhaa ambazo zinakuwa na vivutio na viwango vya kimataifa. Kwa hiyo hii ni fursa ya vifungashio. Tunapopanua wigo wa kuzalisha, swala la vifungashio pia linakuwa ni jambo la muhimu, na nitoe rai kwa wafanyabiashara kuiangalia hii fursa leo na miaka inayokuja, kwa sababu spidi ya kujenga viwanda na kukuza biashara nchini ni kubwa mno. Itahitaji bidhaa yoyote ukiifunga, iwe ni nyama, iwe umesindika peanut butter, iwe ni maziwa, itahitaji vifungashio. Kwa hiyo nitaka ni wasihi wafanyabiashara kuiangalia hii fursa kwa mantiki ya kuiwekeza, na sisi serikali kwa kutambua kwamba wakina mama na vijana ambao wanafanya usindikaji wanahitaji vifungashio, wale ambao wataweka uwekezaji mkubwa katika hili ili kuweza kuhakikisha gharama za vifungashio zinakuwa za chini, ili mfanyabiashara wetu au mwenye kiwanda kumpunguzia gharama za kwenda kushindana kwenye masoko, basi na sisi serikali tutaweka ushirikiano wa karibu sana, na pale inapowezekana kutoa incentives kwa viwanda vinavyotengeneza vifungashio, kwa sababu ni catalyst wa kutengeneza ubora wa bidhaa zetu na kuhakikisha bidhaa zetu zinakuwa na viwango vya kimataifa vinapoenda kwenye ushindani hapa kwenye soko la ndani na soko la nje.
Mimi nataka kufahamu, kumekuwa na mijadala tofauti tofauti kwa Tanzania ya viwanda, kila mtu akizungumza la kwake kwamba viwanda vya aina hii, viwanda hivi, viwanda vikubwa, viwanda vidogo, viwanda vya kati. Kila mmoja amekuwa na kauli yake kwa wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakitoa mawazo. Lakini kwa msimamo wa serikali, viwanda ambavyo viko ndani ya ajenda ya Tanzania ya viwanda ni viwanda vya aina gani? Karibu sana Mheshimiwa Waziri, wewe ndio mwenye dhamana wa sekta nzima ya viwanda, iko mabegani mwako. Tupatie msimamo wa serikali katika hili.
Na kushukuru Benjamin. Tunapozungumzia definition ya viwanda, lazima tutizame mazingira ya Tanzania na viwanda tunavyotaka kuvijenga, tunalenga kuachieve nini? Malengo ya serikali na Watanzania ni kujenga uchumi wa viwanda ambao utasaidia kupunguza umaskini kwa kiasi kikubwa sana nchini. Sasa tunawezaje kupunguza umaskini kwa kiasi kikubwa hapa nchini? Ni kuangalia viwanda ambavyo vinasaidia kubadilisha maisha ya Watanzania kwa shughuli ambazo wanajishughulisha nazo kila siku. Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alishawahi kusema kwamba development has to be people centered. Yaani kwa maana ya kwamba tukizungumzia kukua kwa uchumi, lazima tafsiri yake ikuwemo na kukua kwa kipato cha Watanzania. Ili tunapozungumzia kwamba wastani wa kipato cha kila Mtanzania kimeongezeka, kila Mtanzania anapojishika mfukoni aone uhalisia wa hizo takwimu na maisha yake vinaendana. Kwa hiyo ndo yani hiyo definition ya Mwalimu Nyerere akisema development has to be people centered ndio maana yake. Sasa kwa kutambua hilo, serikali ya awamu ya tano tunapozungumzia kujenga uchumi wa viwanda, tunaangalia vile viwanda vidogo na vya kati. Hapo ndipo kwenye ajira nyingi hizi tunazoziita small and medium enterprises. Lakini kabla hujafika kwenye SME kuna micro enterprises. Na kwa hiyo nizungumzie katika category tatu. Kuna micro enterprises ambazo ndo sasa hao wajasiriamali wadogo, mmoja wawili, unakuta wanapambana na wanafanya vizuri. Kwa hiyo mkakati wa serikali ni kusaidia hawa jeshi la mtu mmoja mjasiriamali, wawili, watano, 10, kuangalia mazingira ambayo wanafanya ujasiriamali, hata kama ni kakiwanda kadogo, kuwasaidia kuwawekea ustawi wa kukua ili waje wawe kategori ya pili ya SME, yani viwanda vya kati au wajasiriamali wa kati. Ukiangalia hawa wawili, micro enterprise na small and medium enterprise, yani viwanda na biashara vidogo sana, viwanda na biashara vidogo na vya kati, hawa wanahitaji, labda nitumie mfano, ukiwa bado unaishi kwa baba na mama, utawategemea kwenye sehemu ya kulala, utawategemea kwenye chakula, Hata mavazi na malezi. Sasa kama serikali, hawa wadogo hawa, mkakati wetu ni kuwawekea mazingira ya kuwalea, kwa maana tuna taasisi ya kwa mfano upande wa SIDO. SIDO ipo pale katika kuwasaidia wanapata teknolojia wanayohitaji ili waweze kukua, wapate biashara kubwa na au viwanda vikue. Lakini pia wale ambao ni wakati sasa, hao unakuta wamekuwa wameajiri wengine na kuna changamoto sasa, unakuta upande wa wanahitaji labda kupeleka bidhaa zao nje, wanahitaji huduma BRELA, TBS. Tumeshaelekeza taasisi hizi za BRELA, TBS, wakala wa vipimo, TanTrade kusaidia hizi kampuni ziweze kukua, na zenyewe zikikua zinakuwa sasa viwanda vikubwa, biashara kubwa. Hao ndio unakuta wanafungua matawi, atafungua matawi Lusaka, atafungua tawi Nairobi, South Africa. Kwa hiyo definition ya kujenga uchumi wa viwanda lazima ianzie kwenye tunaita at the bottom of the population pyramid. Mabadiliko ya ujenzi wa viwanda yakifanyika kwenye hiyo level, Watanzania wengi wako hapo kwenye bottom of the population pyramid. Kwa hiyo yale mazingira ya kulea hivi viwanda vidogo vidogo vikue, tunakuwa tunalea hawa wakiwa wakubwa, Watanzania wengi wanakuwa wameinuka na wataajiri kadri wanavyokuwa, na tutakuwa tunatekeleza kile Mwalimu Nyerere alichokisema kwamba development has to be people centered. Mwalimu Nyerere angekuwa yuko hai leo na yeye angefanya kama Magufuli kwamba ili tuwe na development ambayo iko people centered, lazima tuwe tuna mkakati wa kujenga uchumi ambao unawashirikisha Watanzania wengi. Na yeye angekuja na mkakati wa kujenga uchumi wa viwanda, na aliuanzisha toka tumepata uhuru. Ndio maana viwanda vilivyobinafsishwa ambavyo tumevirudisha serikalini, sasa tunatafuta wawekezaji, vilianzishwa kipindi cha Mwalimu Nyerere. Na yeye alishaona kwamba ili tuwe na maendeleo endelevu ambayo ni people centered, lazima tusijenge uchumi wa kutegemezi wa kutegemea misaada, tujenge uchumi ambao sisi tutakuwa in the driving seat ya kuzalisha na kutumia watu wetu kama soko, lakini pia dunia, kwa sababu sisi ni sehemu ya dunia, na kutoka enzi za Mwalimu Nyerere alikuwa ni mwasisi wa Organization of African Union kwa maana ya kuiunganisha bara la Africa. Alikuwa ni mwasisi wa East African Community. Yote hayo ambayo tunatekeleza yanarudi tena kwenye vision ambayo pia Mheshimiwa baba yetu wa taifa alikuwa nayo wakati nchi inapata uhuru. Kwa hiyo hiyo ndiyo ukiniuliza mimi na jinsi tunavyoitizama serikalini, hivyo ndivyo tunatizama ujenzi wa uchumi wa viwanda. Ni ujenzi wa uchumi wa viwanda ambao lazima kujengeka kwake kuzingatie maendeleo ya kukuza kipato cha kila Mtanzania, na ndio maana tunajikita kwenye kulea na kusapoti biashara ndogo na viwanda vidogo vije viwe vya kati, baada hapo viwe vikubwa, waweze kuingia kwenye international trade, lakini pia washiriki kwenye soko kubwa ambalo, na nimehimiza na nakushukuru kwa kuuliza hili kwamba soko la kwanza la uhakika ni sisi wenyewe wa Tanzania kusapoti viwanda vyetu.
Na mtazamaji wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1, kipindi hewani dakika 45, na huyo ni Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Viwanda na Biashara, akiweza kudadavua namna ambavyo Tanzania imekuwa ikitekeleza ajenda yake ya viwanda na masuala ya kibiashara kuelekea uchumi wa kati 2025. Tukirejea tunapozungumzia swala la viwanda, sekta ya viwanda, miongoni mwa mipango mikakati mikubwa iliyokuwepo katika serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kuwa walau 40% ya ajira inatokana katika sekta ya viwanda kwa Watanzania. Hilo umelitekeleza kwa kiasi gani? Lakini ni vema leo serikali ikazungumza mpaka sasa hivi tunapozungumza, tuna viwanda vingapi?
Nakushukuru Benjamin, umeuliza swali zuri sana. Kila mkakati lazima uwe na malengo. Kwa hiyo kama nchi tumelenga kwamba mchango wa ujenzi wa uchumi wa viwanda, ili tuweze kufanikiwa katika malengo hayo, angalau 40% ya mchango wa ajira utokane kwenye viwanda. Na tutafika huko kwa kupanua wigo wa definition ya ujenzi wa uchumi wa viwanda. Mwanzoni watu walijua kwamba ukizungumzia viwanda unamaanisha manufacturing sector. Na labda kuwasaidia Watanzania, manufacturing sector yani ni Kwa lugha rahisi ni ukisikia vifaa vya viwandani, na Mtanzania ukimwambia vifaa vya viwandani atasema ni mabati, nondo, simenti, misumari, yani kitu chochote ambacho kina umejenga nyumba, umeenda kwenye umepaua, sasa kile ambacho unakihitaji kumalizia nyumba, hiyo ni manufacturing sector. Kwa hiyo tumetoka huko, yani serikali ya awamu ya tano tumetoka kwenye hiyo definition ya manufacturing, kwa sababu ukiendelea nayo hiyo haiajiri sana watu wengi, yani sio labor intensive, sawa. Sasa ili tuweze kuabsorb Watanzania na vijana wengi ambao wanatafuta ajira, tukapanua definition ya viwanda tunavyovitaka kuvijenga hapa nchini. Na kama nilivyosema mwanzoni, hata Mwalimu Nyerere alivyosema, the economic development has to be people centered. Katika kutekeleza hiyo vision ya Mwalimu Nyerere, lazima uangalie structure ya Watanzania wengi wakiamka asubuhi wanaenda kujishughulisha kwenye nini, na kama serikali ufanye nini ili uweze kuwatoa hatua moja wapige hatua tatu. That in itself, ile kuongezeka kwa hatua mbili ni mageuzi makubwa sana ya maendeleo. Kwa hiyo definition ya industrialization tukaitoa kwenye manufacturing kuipeleka industrialization of agriculture. Sasa hapo tunachokitekeleza sasa, tunamaliza awamu ya kwanza ya serikali ya awamu ya tano, vipindi vitano. Kipindi kinachokuja cha miaka 5, yani nguvu kubwa itaenda kwenye hiyo industrialization of agriculture. Na mkakati huo, malengo ya kwamba 40% ya ajira itoke kwenye viwanda, tutafanikiwa. Kwa sababu kwa narrow definition ya manufacturing sasa hivi ni 8.3% ya manufacturing sector ndio inachangia kwenye GDP. Lakini kwa muktadha wa kuongeza wigo wa definition ya viwanda, hivi sasa 23%, sawa, ya GDP inatokana na hii definition ninayoitaja. Tukiendelea katika muktadha huu tukaongeza tija kwenye kilimo, kwa maana mazao, mifugo na uvuvi, value chain yake tukaiboresha kwa maana maghala, mambo ya post harvest losses, yani kila kinachovunwa kwenye mfugaji, mkulima na mvuvi kisiharibikie kwenye eneo la uzalishaji, kiende sokoni. Na katikati hapo miundombinu, vifungashio tulivyovizungumza viwepo, vifungwe vizuri, packaging iwe ya viwango, masoko ya ndani na uzalendo ambao nimeuzungumzia kwamba Watanzania sisi ndo tuwe soko la kwanza la uhakika. Vile bidhaa ambazo zinaenda nje kwa maana ya kutrade, tulivyoboresha huduma za biashara mpakani, na hivi nchi ambazo zinatuletea vikwazo visivyokuwa vya kisheria tunakuwa wakali kwamba msipo tutendea ujirani wema kama tunavyowatendea na sisi tutawafungia. Sasa kwa muktadha huo mkubwa na uwekezaji wa miundombinu niliyoitaja, umeme wa uhakika, reli ya kisasa, hata zile mita gauge zinaboreshwa ku facilitate movement ya bidhaa na huduma, sina shaka kwamba target ya serikali ya kuhakikisha 40% ya ajira inatoka kwenye viwanda, kwa muktadha huu niliouzungumzia, sina shaka tutafika vizuri.
Tuna viwanda vingapi sasa, kwa maana viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa kwa ujumla wake? Tupatie namba hiyo.
Viwanda vikubwa hivi sasa, vikubwa vile ambavyo ni giant, tuna viwanda 206, lakini viko vingi vinajengwa. Kwa mfano ukienda pale Namanga kuna kiwanda cha nyama kikubwa kinajengwa, ninaamini ukiangalia takwimu kinaweza ikawa ni kubwa Afrika Mashariki. Ukienda hapa Kibaha kuna kiwanda cha nyama kinaitwa Tan House kinajengwa kikubwa sana. Morogoro kuna kiwanda cha ngozi kinajengwa, mwekezaji anasema tuangalie takwimu, lakini kinaweza ikawa kubwa Afrika nzima. Viwanda kwa mfano hata kwenye upande wa viwanda tu vya mazao ya mifugo kuna viwanda 132 sawa vimejengwa katika kipindi cha muda mfupi, ambapo kuna viwanda vya nyama 33 hivi nilivyovitaja, vingine ambavyo tayari vinafanya kazi 33, viwanda vya maziwa 99. Hiyo ni sekta tu ya mazao ya mifugo. Lakini ukienda kwenye upande wa mazao haya ya kimkakati, tunaweka jitihada kubwa ya kuvutia wawekezaji kufufua viwanda vya textile.
Viwanda vya textile, viwanda hivi vya nguo, kwa mfano Urafiki tunataka irudi kwenye kufanya kazi 100%. Mwanza Textile, Musoma Textile, Tabora Textile. Ndani ya serikali tuna wale ambao wanazalisha kwa kusuasua, tunataka tuwalazimishe, maana mikataba tuliyowapa ilikuwa ni kusimamia viwanda hivi vizalisha 100%. Sasa wale ambao wanazalisha chini ya kiwango tumeshakaa nao na kuangalia changamoto zilizopo, zile ambazo ni za ukiukaji wa mikataba, tumevunja mikataba hiyo na kutafuta wawekezaji wapya. Wale ambao wanasuasua tumewashauri kutafuta ubia ili kuweza kuhakikisha wanapata mtaji na teknolojia ya kutosha kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo viwanda vidogo sana ndivyo vingi sana. Kwa takwimu tulizonazo, viwanda ambavyo vidogo ambavyo kwa kipindi cha hii miaka 4 kwenda 5 ambavyo vimejengwa ni 4877 viwanda vidogo. Hiyo inatupeleka kuwa na jumla ya viwanda takriban 60,000 nchi nzima. Na nikisema 60,000 umechukua vikubwa, vya kati, vidogo, vidogo sana. Lakini kwa reti ambayo nimesema tunayo, tulivyoongeza wigo wa ku define ujenzi wa viwanda na mikakati ya serikali ya kuhakikisha mdogo na wakati tunakuwa naye kumlea, kumjenga akue kwa kipindi cha miaka 5 inayokuja. Yani tutakuwa tunaangalia sasa katika hivi viwanda vidogo vilivyokuwa kuwa vya kati ni kiasi gani, vilivyokuwa vya kati kuja vikubwa ni kiasi gani, vile vikiwa vikubwa sasa ndo vinakuwa multinationals. Sisi tungependa multinationals nyingi ziwe ziko Tanzania kwa ajili ya masoko ya SADC. Na hivi ninavyozungumza kuna kiwanda kinajengwa pale Kibaha cha kuassemble magari makubwa, madogo, na nilivyoenda kuwatembelea pale kwenye mwezi wa 4 wa 5 tunaweza tukazindua kile kiwanda. Lakini unakuta kina assemble magari, mabasi, magari madogo kwa ajili ya mahitaji hapa nchini, lakini na nchi za jirani. Kwa hiyo mkakati wa serikali ni kila kategori ya kiwanda unakuta kuna vingine sio havihitaji ulezi mkubwa wa serikali. Kama nilivyotumia mfano wa mtoto akiwa anaishi kwa baba na mama, akifika mahali akawa na mji wake akaoa, yale malezi ambayo alikuwa anategemea chakula, sehemu ya kulala na mavazi yanakuwa hayapo tena kwa baba. Sana sana baba, na katika hili nazungumzia hivi viwanda vikubwa ambavyo vimefungua matawi nje ya nchi, wale wanahitaji tu mazingira mazuri ya kuzalisha hapa, sera ambazo hazibadiliki, ili waweze kupanua wigo wa kuzalisha zaidi, waweze kupeleka kwenye masoko ambayo wanaenda kushindana kule. Lakini hata hivi viwanda vidogo na vyenyewe vinahitaji sera ambazo ni zinatabirika, wakikopa benki, ile mipango yao ya biashara, watakavyopata faida na kulipa mikopo, kusibadilike matamko ya kuwakwamisha. Na serikali tutasimamia hayo kuhakikisha tunazidi kuweka mazingira mazuri ya kufanya biashara kwa mfanyabiashara na mwenye kiwanda ngazi zote, awe ni mdogo sana, awe ni mdogo, awe wakati, awe mkubwa, kwa kupitia utekelezaji wa blueprint ambayo utekelezaji wake tayari umeshaanza.
Tanzania hii ina changamoto sana ya masuala ya sukari, lakini vile vile kadhalika na hivi karibuni tumeona mafuta yamekuwa ni changamoto pia. Imekuwa hayatoshi, viwanda vya ndani haviwezi kuzalisha sukari toshelezi kwa taifa hili, lakini hata mafuta nayo imekuwa ni changamoto na hata tunalazimika kuagiza kutoka nje. Hili bado lipo ama serikali imeweza kulitatua na kulimaliza kabisa? Kama la, basi tuambie mipango iliyopo, tuhakikishie Watanzania katika changamoto hii ambayo imeonekana kuwa inaota mizizi.
Umeizungumzia kama changamoto, lakini niseme ni wanasema ni sarafu yenye sehemu mbili. Unatizama kama changamoto lakini ni fursa. Nitaeleza kwa nini.
Karibu.
Ukiangalia takwimu za kuanzia mwaka 2014 mpaka 2019 za uingizaji wa vyakula nchini, kama nchi tumetumia trilioni 7.7 kwa kipindi cha miaka 6 kuingiza vyakula nchini.
Na ukiweka wastani kwa mwaka katika hiyo miaka 6 ni takriban trilioni 1.3 tunaitumia kuingiza vyakula nchini. Ukichukua hiyo trilioni 1.3 sasa ukaichambua kuona ni bidhaa zipi tunaingiza kwa wingi. Cha kwanza ngano, asilimia 53.3 ya vyakula tunavyoingiza nchini ni ngano. Kwa hiyo kuna matrilioni ya pesa yanaenda nje. Kwenye international trade ukisikia Mtanzania amenunua bidhaa nje, ina maana umechukua shilingi umeibadilisha kununua pesa ya nchi kwenye hiyo bidhaa ambayo umenunua. Kwa hiyo tunakuwa tumepoteza fedha za kigeni ambazo zingekuwa. Kwa hiyo ngano, na kwa takwimu hizi, baada ya wizara yangu kufanya uchambuzi, tumewasiliana na Wizara ya Kilimo na Wizara ya Fedha kwamba tunapozungumzia kutengeneza import substitution, yani kujenga viwanda vinavyotengeneza bidhaa ambazo tunazihitaji, hizi takwimu zinaongea kwa sauti kubwa sana. Kwa hiyo kwa takwimu hizi kwa upande wa kilimo tumewasiliana nao na Wizara ya Fedha kwamba kulima ngano nchini sio ni mkakati, kwa sababu takwimu zinaonyesha asilimia 53.3 ya bidhaa tunazoingiza nchini za vyakula ni ngano. Ukitoka ngano inakuja sukari. Na katika hili Mheshimiwa Rais aliliona toka mwanzoni, serikali ya awamu ya tano ilivyoingia tu kukawa kuna msisitizo mkubwa wa kulima kilimo cha miwa ili kuongeza uzalishaji wa sukari. Naksi iliyobaki ni metric tani 92,000. Kutoka kipindi hicho ilikuwa kwenye 200,000 naksi. Lakini kwa sababu ya msisitizo wa serikali kuongeza kilimo cha miwa ili kuzalisha sukari hapa hapa, tumebakiza gap tu hiyo naksi ya tani 92,000, ambayo ukiangalia uwekezaji ambao kampuni za sukari zimeweka uwekezaji mashambani kwa wakulima wadogo na mashamba yao, kwa kipindi cha miaka miwili ijayo tutakuwa tunajitosheleza, ile gap sugar itakuwa haipo tena, tutakuwa tunauza surplus nchi za jirani. Hiyo ni hatua kubwa kama nchi ijayo.
Kwa miaka miwili inayokuja.
Yani ukiangalia mipango yao ya kuzalisha, kulima miwa, kusaidia wakulima wadogo walime, wauzie, uzalishaji wa sukari kwenye miaka miwili mitatu inayokuja tutakuwa tuna surplus kama nchi.
Naam.
Hiyo ni hatua kubwa, na ndiyo inayozungumzia kwamba hapo tunakuwa tumejitosheleza soko letu, lakini tunaenda sasa kwenye masoko ya SADC na kwingineko. Kwa hiyo hata takwimu ukiangalia, kwa vile sukari ni chakula yani ya pili baada ya ngano tunazotumia fedha za kigeni
Kuagiza.
kuagiza, ina maana kwa mafanikio haya ya kuwa na surplus kwenye kipindi cha miaka miwili mitatu ijayo, ina maana fedha hiyo itakuwa inabaki hapa hapa nchini na tutakuwa tumetengeneza ajira kwenye mashamba ya wakulima wetu, lakini hata viwandani, viwanda vinavyokuwa vina ajira zina. Huo ndio mfano na vision ya rais wetu. Cha pili ni mafuta ya kula. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo sasa hivi wanajipanga kuongeza tija kwenye mafuta ya kilimo cha alizeti, na kwa sababu asilimia 22.6 ya vyakula tunavyoingiza nchini ni mafuta ya kula. Kwa hiyo tunapozungumzia kulima alizeti, yani ni fursa kubwa sana, kwa sababu measures, hatua ambazo serikali imezichukua kuhakikisha watu hawaleti mafuta ambapo ajira zimeshatengenezwa kule, sisi tunakuja kutumia. Tumeongeza ushuru wa forodha ili kulinda viwanda vya ndani, lakini viwanda vya mafuta vina shortage kubwa sana ya malighafi kwa maana ya alizeti, vina shortage ya michikichi, lakini kuna uwekezaji kwenye michikichi unaenda vizuri. Na sasa kwa sababu Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda na Biashara ni wizara pacha, tumeambia Wizara ya Kilimo waweke nguvu sana kwenye kulima alizeti ili viwanda ambavyo vilikuwa vina import crude oil kwa ajili ya kusindika kutengeneza mafuta ya kula vipate malighafi ya alizeti hapa hapa waweze kusindika, ili tupunguze import bill kwa upande wa mafuta ya kula ambayo yanachukua asilimia 22.6 ya uingizaji wa vyakula nchini. Sukari nimeitaja ni ya tatu katika fedha ambazo uingizaji wa vyakula nchini Ni chakula ya tatu ambayo tuna import na inachukua asilimia 16.2. Lakini hata jambo la nne ambalo tuna import zaidi yani ya vyakula ni mbegu za mahindi. Kwa hiyo hata kampuni ambazo zinazalisha mahindi mbegu nchini ni fursa kuongeza uzalishaji. Yani hii ni biashara. Ina maana wakulima wetu wakipata mbegu ya mahindi ambayo ni bora na inazalishwa hapa hapa nchini, kwanza ni nzuri kwa sababu tunakuwa tumejenga uchumi unaojitegemea kwenye mbegu, na ni jambo pia la usalama wa nchi kuhakikisha mbegu tunazozitumia kwenye mashamba yetu kama tumezitengeneza wenyewe, tunakuwa tuna usalama zaidi, tunakuwa tuingii kwenye riski za mbegu ambazo zinakuwa genetically modified, lakini unakuwa hujui katika modification hiyo vimewekwa nini. Kwa hiyo nimeona niseme hilo kwa sababu kwa upande mmoja ni changamoto kwamba tuna import, lakini mkakati wa serikali ni kufanya import substitution kwa kujipanga hasa kwenye maeneo ambayo tunatumia fedha nyingi kuingiza vyakula na wakati tuna mkakati wa kujenga uchumi wa viwanda ambao unafungamanishwa na kilimo. Kwa katika mikakati yetu ya kilimo haya mambo tumesha shauri ya upande wa Wizara ya Kilimo na Wizara ya Fedha kuyawekea mazingira ya kuyaratibu vizuri ili yafanyike hapa hapa nchini yaweze kuokoa hizi fedha za kigeni.
Kabla tujamaliza, kwa nini mtu aje Tanzania asiende Kenya, asiende Uganda, asiende Zambia, asiende DRC Congo kuwekeza katika sekta ya viwanda? Kwa nini aje Tanzania? Mazingira ya kibiashara, aje kufanya biashara Tanzania. Kwa nini asichague maeneo mengine? Mazingira ni rafiki na rahisi kiasi gani ya ufanyaji wa biashara hapa nchini Tanzania?
Cha kwanza mwekezaji anachoangaliaga wala sio mambo ya kikodi. Cha kwanza anaangalia political stability. Na ukiangalia political stability, sisi toka uhuru, na ndio maana viongozi wetu wa nchi, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri na viongozi mbalimbali, viongozi wetu wa dini wanaendelea kusihi wa Tanzania tuzingatie amani na mshikamano, kwa sababu ndio mtaji wetu na kivutio cha kwanza cha kuvutia uwekezaji. Mwekezaji baada ya kuridhishwa na political stability, yani amani na mshikamano wa nchi, amani mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo nawakumbusha Watanzania, we should not take it for granted. Amani ni hazina na dunia inajua kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo tuendelee kutunza tunu hii. Cha pili, mwekezaji anaangalia sera za nchi kama hazibadiliki badiliki. Na katika hili serikali tumesikiliza changamoto za wafanyabiashara waliopo nchini tayari, waliowekeza, tukatengeneza document ya blueprint kuwahakikishia kwamba mazingira ya sera nchini tunazidi kuyaboresha na kuyapa mazingira ya kutabirika, ili unapowekeza kusiwe kuna konsani kwamba kesho na kesho kutwa atakuja waziri huyu atasema hivi, yule mwingine atasema vile. Ndani ya serikali tumezidi kujipanga ili kupunguza hiyo changamoto ya kuleta confusion kwamba hamna predictability ya mazingira ya kufanya biashara na kujenga viwanda na kuwekeza. Kwa kupitia blueprint itoshe iwe kuwa commitment ya serikali kwamba tunatengeneza mazingira hayo. Mwekezaji kitu kingine anachokitizama ni tax regime yako ukilinganisha na majirani na kwenye bara ni competitive kiasi gani. Tax regime ya Tanzania iko competitive kwa maana ukiangalia kama ni corporation tax tuna compare vizuri na wengine, mambo ya VAT hatuna rate kubwa kuliko wengine, lakini pia ni sehemu ya common external tariff kwa maana kwenye mambo ya customs tunafanana na wengine, lakini tunachowazidi wengine majirani ni zawadi ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia. Bandari, si ndio? Bandari na uwekezaji mkubwa ambao tumefanya kwenye reli, umeme, barabara ambazo majirani hawana. Kwa hiyo wawekezaji wanaangalia hivi vitu na kama nchi kupitia serikali yenu ya awamu ya tano Tunazidi kuboresha kila eneo hili ambalo wawekezaji na wafanyabiashara wanatizama, kuzidi kufanya Tanzania iwe ni nchi ambayo inavutia zaidi ukilinganisha na majirani zetu.
Kwa hiyo maana sasa hivi akifika hapa mgeni, licha ya kutazama mbuga za wanyama kadhalika na vitu vingine, kwamba asalie hapa, mazingira yako vizuri kabisa na wahakikishia wageni.
Ndiyo,
Na kwa wazao kwa upande mmoja mwingine, mwamko ukoje kwenye kuwekeza nchini kwa Tanzania kwenye masuala ya viwanda haya na kwenye kufanya biashara hapa Tanzania?
mwamko ni mkubwa sana na kiasi kwamba yani ukiangalia kiu ya Watanzania kufanya ujasiriamali na kujenga viwanda ni kubwa mno kiasi kwamba kwenye wizara yangu imenilazimu sasa kuangalia BRELA, TBS, wakala wa vipimo, TanTrade kujipanga ili kukonga kiu ya Watanzania katika kujenga viwanda. Kwa hiyo ukiangalia usajili wa BRELA umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu kila mjasiriamali anayekuwa anataka ajirasimishe. Mahitaji upande wa TBS yameongezeka sana. TanTrade, wale ambao wanataka kufanya biashara nje wanahitaji miongozo na misaada ya kujua mazingira ya kule kunaongezeka. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo ni fursa, yani kuona Watanzania wanakuwa na kiu ya kufanya ujasiriamali na taasisi zetu kujipanga ili kuweza kuwahudumia, na ndio maana tukaweka orodha ya namba za simu kwa taasisi na watumishi ambao wako kwenye vituo vya utoaji huduma mipakani. Hiyo yote ni indication kwamba Watanzania wameamka na wanatoa mchango mkubwa katika kujenga uchumi wa viwanda.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Innocent Bashungwa kwa kufika studio za ITV. Shukrani sana.
Asante sana Benjamin.
Tamati ya dakika 45.
Nashukuru sana.
Shukrani sana. Na mtazamaji wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1, tamati ya kipindi hiki cha dakika 45.
Asante.
Huyo ni Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Viwanda na Biashara, tukikamilisha mahojiano haya kwa takriban dakika 45. Kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kukuandalia kipindi hiki cha dakika 45, mimi naitwa Benjamin Mzinga. Nikutakie tu utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata kupitia ITV pamoja na Radio 1. Kwaherini kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.